Ongozwa na mwanangu Juma Kidevu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanamichezo na viongozi, kwanza niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mungu kwa kutupa leo nafasi ya kuonana na vijana wetu hawa na kuweza kuwapongeza kwa kazi kubwa walioifanya. Lakini pili, nishukuru sana wizara kwa matayarisho haya pamoja na vyama au chama cha mpira wa miguu cha watu wenye ulemavu kwa kufanikisha maandalizi ya mashindano makubwa ya mchezo wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu barani Afrika. Nilikuwa nafuatilia kwa karibu na nikamwambia Waziri Mkuu, weka jicho lako vizuri hapo, hizo nchi zilizokuja zisije zikapata shida wala tatizo lisitokee. Na washukuru sana, mmefanya kazi nzuri. Wageni wetu wameondoka, kwanza wametujua sisi nani, lakini wameondoka hatukuwanyanyasa, wamekaa vizuri. Kwenye wengi makosa hayaachi, lakini nadhani yalikuwa madogo sana. Kwa hiyo hongereni sana. Nimejulishwa kuwa jumla ya mataifa 12 yalikuweko hapa katika mashindano haya ya kutafuta bingwa wa mchezo wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, na kwamba haya ni mashindano ya 6 kufanyika ndani ya bara letu la Afrika, lakini kwa sisi ni mara ya pili kushiriki, na mara yetu ya pili tukabeba mzigo wa kutayarisha. Lakini pamoja nasi Sierra Leone walifanya mwaka 2007, Ghana 2009, Liberia 2012, Kenya 2014 na Angola 2019, na mwaka huu Tanzania tumepiga kifua cha kuandaa na tumefanya vizuri. Asanteni sana. Lakini niseme kwamba jambo kubwa la kujifunza hapa, kuna watoto wetu wameshiriki, lakini tumeona na watoto wa mataifa mengine wamekuja katika hali zao mbalimbali, wamecheza, tumecheza nao. Katika kucheza mmoja ataibuka mshindi. Kwa juhudi zetu na utashi wa Mwenyezi Mungu, mwaka huu Mungu katutanguliza sisi na wenzetu tuendelee kwenye hayo mashindano ya dunia. Lakini funzo kubwa hapa ni kwamba ulemavu huu hauzuii kufanya mambo makubwa ndani ya dunia hii. Kwa sababu anasema Mwenyezi Mungu akikupa ulemavu anakupa na nini? Anakupa na mwendo. Nani alijua watoto wetu hawa ataingia na mguu wake huo mmoja akacheze mpira aende mbio kama waliotimia au pengine kuliko yule aliyofananishwa na nani, Mbappe. Nani alijua kuna mtoto wa Kitanzania atafananishwa hivyo? Na huyo Mbappe ana miguu yake miwili, huyo ana mmoja tu, lakini ukiwaweka uwanjani wanafanana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikupa ulemavu anakupa na nini? Lakini ndugu zangu, wanadamu tunachotofautiana ni umbo, maumbile wote tuko sawa. Ambaye ana ulemavu, ambaye hana ulemavu, maumbile tuko sawa. Na maumbile ndio yanamdefine nani? Mtu. Kwa nini nasema maumbile? Mtafikiri labda tumbo, kichwa, nini. Maumbile ni watu wote tunapiga miayo, uongo? Watu wote tukishakunywa maji tunafanyaje? Tunapunguza, uongo? Tukila chakula tunafanyaje? Tunatoa, uongo? Wote tuna nyusi, tunakope, uongo? Sasa kuna vitu ambavyo kila mwanadamu lazima afanye, hayo ndio maumbile. Lakini maumbo yako tofauti. Hata wale tunaojiona tumetimia mikono miwili, tuna viulemavu vyetu vimejificha na kila mtu anakijua cha kwake. Vingine vya siri, vingine vinaonekana, lakini tunavyo. Kwa hiyo kwa Mungu kila mtu kampa cha kwake. Lakini kila alichokiumba Mungu kina maana duniani, kina mchango wake duniani. Na hili ndilo tulilojifunza, kwamba ulemavu si kikwazo, ni kutayarisha mazingira, kutoa uwezo, kuelimisha. Kila mtu anaweza akafanya kila kitu.
Tulikuwa na mashindano ya warembo wetu viziwi na watanashati. Wamefanya vizuri. Wamefanya vizuri hapa, watakwenda huko kutuwakilisha na wanakwenda kufanya vizuri. Hata mwaka jana, sijui mwaka juzi wamekwenda, wamefanya vizuri. Huko nyuma kwa kawaida tungesema nani? Wanasikia, kwani wanaenda kusikia nini huko wanakokwenda? Hebu waacheni hapo. Lakini tumewahamasisha, tumewajengea mazingira, wamekwenda, wamefanya mazuri. Kwa hiyo ukitizama malengo yetu ya dunia, zile SDGs zinasema maendeleo bila kuacha mtu nyuma. Kwa unaposema kuacha mtu nyuma, awe ana ulemavu wa viungo, awe hasikii, awe haoni, awe vovote, tunatakiwa tusiache mtu nyuma. Na ndio maana tutafanya jitihada zote hizi. Wenzetu wale wa bendi, nilipata ombi lao, mama, sisi walemavu mchanganyiko nini, tunataka kuwa na bendi lakini tunatumia vyombo vya kuwazima. Na nikamwambia tulieni, nitawaletea. Leo ndio wametumbuiza hii shughuli hapa, na wale ni mchanganyiko. Nilikuwa namwambia waziri mkuu na waziri hapa, na watizama wanavyodemka pale. Nikaambia waziri mkuu, wale wengine hawasikii muziki, wanausikiaje? Ona, lakini Mungu anawapa vitu ambavyo wanaweza kusikia. Wamecheza, wameimba, wote tumefurahi hapa. Kwa ndugu zangu, taifa hili kazi yetu ni kuhakikisha tunatengeneza mazingira ya kuto kumwacha mtu yoyote nyuma, awe na hali yoyote, awe na hali yoyote, mradi ni mtu Mtanzania, twende naye kwenye maendeleo. Na niwaahidi watoto wangu, tutakwenda na nyinyi kwenye maendeleo. Lakini pia natambua kuwa timu yetu hii ina miaka michache toka imeundwa. Wameundwa 2018, si ndio? Lakini kuna timu toka wengine hamjazaliwa hapa zipo katika nchi hii ya Tanzania. Walishakwenda mashindano ya dunia. Nilikuwa namtania waziri mkuu na Namungo yake, nikamwambia Namungo imeundwa mwaka gani? Akaniambia 2014. Akajisifu, wameanza daraja la kwanza, wakaenda Primia, wakaenda tukajenga kiwanja, wakaenda tukafundisha timu nyingine Kinondoni wapi, wamekuja kusoma kwetu. Nikamwambia lakini hamjaenda mashindano ya dunia. Watoto wangu hawa kesho kutwa wanaenda mashindano ya dunia. Namungo na hao wengine niliosema toka wengine hamjazaliwa wapo Tanzania wazima. Wanabadilishwa tu kila siku, kasajiliwa huyu, kasajiliwa huyu, mapesa ametoka, kapewa huyu, wamekwenda. Bravo watoto wangu, bravo. Na kwa maana hiyo tutaendelea kuwatunza na kuwajengea mazingira ili mtakapokwenda Uturuki basi na kwenyewe mkafanye vizuri. Lakini nipongeze TAF na kamati ile maalumu iliyoundwa. Unajua wakati mwingine tunasema kila kitu ni pesa. Tumeshindwa kufanya, hatuna pesa. Tumeshindwa kufanya, hatuna pesa. Lakini kamati hii wamejitahidi kwa pesa chache walizokuwa wamepewa mwanzo. Wameandaa, wamekwenda, wamefanya. Mwisho kule hali ngumu. Kaambia waziri mkuu, pekua pekua huko, tafuta pahali zichote, nenda nazo kawape watoto wetu wamalizie vizuri ili wanani. Nakushukuru sana waziri mkuu, ulilikamilisha lile, lakini pia ile kazi niliyokupa ya kutupa jicho kwa hawa watoto na mashindano kwa ujumla ili tusipate aibu, uliifanya ipasavyo. Asante sana. Kwa kipekee kabisa sasa niwapongeze wachezaji wenyewe. Tembo, Tembo. Sasa hii mkisema boom ndio mnanipa moyo mkubwa kweli kweli. Maana najua hiyo boom ni kishindo kikubwa mtakacho kwenda kukifanya wapi? Uturuki. Naam. Kwa hiyo niwapongeze sana, mmefanya kazi nzuri, mmecheza watoto wangu. Mmecheza, hongereni sana. Mmekonga nyoyo za Watanzania. Lakini pia mmetoa somo kwa Watanzania kwamba msituone tulivyo, we can do it.
Mmejituma kwa nguvu sana katika mashindano haya pamoja na mafunzo mliokuwa mkipata kwa walimu wenu, mateam manager na wengine. Lakini kazi mmeifanya vizuri na mmeweza kuandika historia. Kombe la dunia ni kombe la dunia. Liwe la kucheza bao, liwe la kucheza karata, liwe mpira wenye ulemavu, liwe mpira, mradi kombe la dunia ni kombe la dunia, mmeandika historia. Hakuna waliowahi kwenda huko. Lakini nitumie fursa hii pekee yake nipongeze sana mwanangu Frank Ngailo. Umecheza uwanjani. Asante sana. Mungu akupe nguvu na wengine wote mkafanye vizuri zaidi. Umeonesha ulimwengu kwamba bwana nye tunaweza, na kweli mmeweza. Mafanikio ya vijana wetu hawa Tembo Warriors ni ushuhuda wa utekelezaji kwa upande mwingine wa kazi zetu serikali, lakini tulivyotumwa na chama chetu kwenye ilani yetu. Ukiangalia zile kurasa za michezo zinatuambia tufanye michezo ya watu wenye ulemavu. Tumejitahidi, tumefanya na sura imeonekana. Lakini nataka niseme jitihada hizi hazikuanza sasa hivi kama alivyosema Peter Sarungi. Ni jitihada za muda mrefu na serikali imekuwa ikitia mkono wake. Kwa hiyo tuwapongeze wote walioshiriki katika kuikuza na kuilea na kuipa moyo timu hii mpaka leo wakaweza kufanya haya yaliyotokea na tunayojipongeza leo hapa. Hata hivyo, mafanikio ya vijana wetu hawa Tembo Warriors kwenda Uturuki na kucheza vizuri yatategemea maandalizi. Nilikuwa namuuliza Juma Kidevu, mnakaa wapi? Akasema tulikuwa kwenye kambi na nini. Sasa hivi anasema du, sijui, kwa sababu wengine pale wametoka mikoani, wengine wametoka wapi. Kwa hiyo sasa ukiangalia kama hiyo, wakitawanyika, mashindano ya dunia yanaanza mwezi wa 10 mwakani. Tukiwatawanya sasa hivi mapema, tutawavuta mwakani labda mwezi wa 6, mwezi wa ngapi, kuja kuwaunganisha tena, na tulisha waacha wakaenda walikokwenda, lakini wengine huko wanakokwenda hakuna timu hizi, wanafanya labda na mipira timu zile nyingine mchanganyiko kidogo, zile techniques watakuwa wanaziacha. Tutakuja kuanza upya. Sijui kuna vizingiti gani hapo katikati, pengine wengine wako shule, sijui. Lakini nataka nilitupe kwenu wizara, muone njia ambayo mtafanya hawa vijana wasiende kusahau mafanikio yao, wasiende kusahau level waliofikia, wakaendelezwe kiasi kwamba wakienda kule wawe wanakwenda kamili kamili. Watahitaji mechi za kucheza za majaribio hapo katikati, watahitaji nini? Hawatakaa tu nyumbani alafu mwaite mwezi wa 9 wa 10 twendeni Tunisia, wakaenda wakafanya vizuri, hawatafanya. Kwa hiyo wizara, angalieni nini mnachoweza kufanya ili kuifanya timu yetu hii iandaliwe vizuri sana huko mbele tunakokwenda. Natambua kwamba ushiriki wa vijana wetu mwakani utahitaji fedha nyingi, na sijui katibu mkuu au waziri amelisema, hakulisema open, sema tumeshafanya review ya bajeti yetu kwa midterm na huko mbele. Kwa hiyo tunaelewa kwamba fedha itahitajika kwenye matayarisho, na sio timu hii tu, lakini timu nyingi, na kwamba jukumu lenu sasa na mwelekeo wenu sasa wizara, mmeuwekeza vizuri sana kwenye michezo. Michezo, sanaa, utamaduni wetu mmezama pale ndani. Kwa hiyo tunajua umuhimu wa wizara hii kuwa na fedha kiasi zitakazowezesha hiyo kazi ifanyike. Serikali tunalibeba, mimi na waziri mkuu tuko hapa, tutakwenda kufikiria jinsi ya kufanya na vipi mpate hizo fedha. Peter Sarungi ameomba ulezi, rais awe mlezi wa timu. Sasa mwanangu wewe, rais ana mambo mengi ya kufanya.
Na nikiwaambia mimi nitakuwa mlezi wenu kila siku, mtakuwa hapa mlangoni kwangu getini hapa. Kwa hiyo nitawapangia mlezi atakayewalea vizuri sana. Ndugu zangu, wanangu, leo si siku ya hotuba ndefu. Nimewaita tuje tupongezane kwa kazi nzuri mlioifanya, na wengi walinitangulia kuwapongeza, nami nawapongeza. Lakini niseme mafanikio haya yasikutieni kwamba ndio sisi. Nendeni kafanyeni kama mnaanza sasa, mkijua kwamba mnakwenda kupeperusha bendera ya nchi mwakani katika mataifa ya kigeni kule. Nilikuwa nasoma magazeti wakati mnacheza hapa, mkishinda jinsi mlivyokuwa mkishangilia, na mlishangilia na mkapata washangiliaji kwa sababu mko nyumbani. Mnakokwenda kule ni ugenini, na imani yangu mtatayarishwa vizuri pia, kwa sababu hilo ni jambo jingine la kucheza ugenini, lina saikolojia yake. Mtatayarishwa vizuri. Ninachotaka kuambia, nyumbani au ugenini, kazi yenu ni kupeperusha bendera ya Tanzania kama mlivyoipeperusha. Kwa hiyo nendeni, jipangeni. Mimi mama yenu niko pamoja nanyi, nitawapa mlezi mzuri, mwende mkafanye vizuri kule mnakokwenda. Baada ya kusema hayo, ni muombe Mungu awabariki, awape nguvu na uwezo muweze kufanya makubwa zaidi ya tunayoyasherehekea leo. Lakini pia Mungu abariki nchi yetu, awabariki wana michezo wote wa Tanzania, bila shaka na wizara yao. Wakibarikiwa na michezo, wizara na mashirikisho wasibarikiwe, hakuna michezo, si ndio? Kwa hiyo Mungu atubariki wote, na nawashukuru.